Lakini swali lingine litazuka, na je, jina Egypt limetokea wapi? Kwa kipindi cha ufalme wa Misri kulikuwa na mji mkubwa kaskazini ulioitwa Menefre na wazawa, na baadaye kuitwa Memphis na Wagiriki. Ilikuwa tamaduni ya kidini au kiimani ya kwamba kila mji wa Misri kuwa na mungu anayesimamia mji huo, yani mungu msimamizi au kwa Kiingereza patron deity. Basi ndivyo ilivyokuwa katika mji huo wa Misri ambapo lilijengwa hekalu kubwa kwa kumtukuza mungu msimamizi wa mji huo aitwaye Ptah. Mungu Ptah katika dini ya Misri alikuwa ni mungu aliyehusika na sanaa, ujenzi na ubunifu kwa ujumla. Hivyo basi, hekalu hilo liliitwa Hekapta kwa lugha ya Wamisri wa kale, yani wazawa, wakimaanisha hekalu la roho ya Ptah. Wageni wengi wakiwemo Wagiriki walipokuwa wakifika mji wa Memphis walishangazwa na uzuri na ukubwa wa jengo hilo, lakini kwa sababu walishindwa kutamka vizuri neno Hekapta, Wagiriki waliishia kuita hekalu hilo Aegyptos na baadaye kuitwa Aegyptus na Warumi. Kwa umaarufu wa hekalu hilo, Wagiriki na baadaye Warumi waliishia kuita nchi nzima ya Misri majina hayo. Hivyo kutoka Hekapta ya wazawa kuja Aegyptos ya Wagiriki na baadaye Aegyptus ya Warumi, ndipo likazaliwa jina Egypt kwa lugha ya Kiingereza.